Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo tarehe 31 ya mwezi Oktoba tunamshukuru Mungu kwa kutusafirisha salama katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba kwa kusali sala ya Rozari Takatifu. Kimsingi tunapofikia mwishoni mwa mwezi huu tunafanya ibada maalum ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake nyingi alizotukirimia. Kibinadamu tunaweza tukajiuliza, mbona nimesali kwa mwezi mzima lakini nilichokiomba bado sijakipata? Lakini kama tulivyokwisha kujifunza katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba ni kwamba baada ya kumwomba Mungu tunabidi tufanye sherehe, tushangilie kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu na yote aliyoyaahidi au yote tuliyomwomba kwa moyo radhi na kwa ibada na uchaji yatatimia. Ndio sababu ibada hii ya pekee leo katika kuhitimisha inatualika kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu basi tunabidi vile vile tukumbuke machache tuliyojifunza katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki cha Rozari tulijifunza tabia mbalimbali za upendo wa Mungu. Katika mafumbo ya furaha kwa mfano, tulifurahia na tulisherehekea utimilifu wa ahadi za Mungu, mawasiliano, Mungu anayewasiliana tena na wanadamu. Maneno yale ambayo Mungu aliyanena kwa Mama Bikira Maria kwa kinywa cha Malaika Gabrieli, tuone kwamba Mungu anasema nasi pia. Pale ambapo Malaika Gabrieli anamwambia, salamu wewe uliyepewa neema, hapakutajwa jina. Hapakutajwa jina, maana yake wewe na mimi tunaweza tukaweka majina yetu pale. Kwa hiyo tukiweka majina yetu pale, maanake sisi tumepewa neema, sisi tumebarikiwa. Kwa hiyo kwa mafumbo hayo ya furaha tunakumbushwa mambo machache. Swala la kwanza kabisa ni furaha inayoambukiza. Mama Bikira Maria baada ya kupokea habari hii ya furaha hakubaki nayo. Alivaa mara moja viatu vya umisionari akatoka kwenda kumsalimia Elizabeti, na kule alikokwenda hakupeleka habari ya uchungu, ilikuwa ni habari ya furaha. Elizabeti alifurahi, alifurahia ujio wa Mama Bikira Maria. Mama Elizabeti naye alimwambukiza mwanaye Yohane furaha aliyokuwa nayo. Ndio maana tunaambiwa kwamba aliposikia tu kuamkia kwa Bikira Maria, kitoto kichanga kiliruka ndani ya tumbo lake. Kiliruka kwa sababu habari iliyoletwa ni habari ya furaha. Tunapohitimisha kipindi hiki cha mwezi wa Rozari, tunakumbushwa kuwa watu wa furaha, lakini si furaha yetu tu, bali ni furaha inayoambukiza, furaha inayoelekea kwa hata kwa wale wengine ambao jamii imewatenga na kuwaona kwamba wamepitwa na wakati. Kumbe katika furaha hii ina tabia ya kusaidia. Licha tu ya kuenda kumtembelea Bikira Maria, alikaa naye, akamsaidia, akasindikizana naye kwa kipindi cha miezi mitatu. Na sisi hebu tujitume katika kusindikizana na wahitaji, tukae na wahitaji. Watu wengine wamekata tamaa kwa sababu hakuna mtu wa kuwasindikiza katika maisha. Hebu wewe na mimi leo tujivike moyo wa umisionari kama Mama Bikira Maria wa kukaa na wahitaji na kusindikizana nao. Furaha hii ambayo tunaisoma tena katika mafumbo haya ya furaha ni ile inayoonesha uaminifu, inayoonesha utii na inayoonesha unyenyekevu. Uaminifu kwa sababu Mama Bikira Maria baada ya kupokea mimba ya kumzaa mkombozi alibaki mwaminifu licha ya changamoto na hali ngumu alizozipitia katika safari yake. Hakukata tamaa wala hakurudi nyuma.
Ni mfano kwetu sisi na hasa kwa kina mama wa kizazi chetu kwamba wapo wengine au kwa sababu ya shida mbalimbali wameachwa, wametengwa na familia na jamii, basi na wenyewe wanaishia au kutoa mimba au kutupa watoto waliokwisha kuzaliwa na kuwatelekeza bila msaada. Mama Bikira Maria hakufanya hivyo licha ya kwamba alipitia mazingira magumu. Fikiria kwamba alijifungua mwanaye bila msaada wa wakunga, lakini alikosa hata mahali pa kumlaza mwanaye, akaishia kumlaza karibu na wanyama, tena kwenye kichanja cha kulia wanyama. Maana yake ni sehemu ya hatari, lakini hakuondoa jicho lake. Alikaa usiku na mchana akilinda kitoto chake kichanga kisije kikadhurika na hawa wanyama. Je, sisi ambao tuko mbali, tumekaa katika mazingira ya usalama, hata kama hali ni ngumu, tuache watoto katika hali mbaya wasioweza kujisaidia wenyewe? Huko ni kukana ile neema Mungu aliyotujalia ya kuwa wazazi. Huko ni kutumia vibaya karama na zawadi ya Mungu ya kuitwa baba, ya kuitwa mama. Hebu tujifunze kuwa wanyenyekevu, waaminifu na watii kwa amri hiyo ya Mungu inayotutaka kuzaa na kuongezeka na kuitiisha nchi. Wazazi tutoe malezi bora na ya kufaa kwa watoto wetu. Ndugu zangu wapendwa, katika fumbo hilo vile vile tulijifunza juu ya shukurani. Mama yetu Elisabeti baada ya kutembelewa na Bikira Maria alifurahi na akampongeza, akasema, imekuwaje hata mama wa Bwana wangu amekuja kunitembelea? Kweli alimshukuru sana Mama Bikira Maria. Ndiyo maana akataja maneno ya baraka: umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na huyo utakayemzaa amebarikiwa. Ni maneno ya shukrani. Kama sisi mara nyingi tunavyotendewa kwa ukarimu, tunaishia kumwambia mtu Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuongoze na maneno mengine yanayofanana nayo. Vile vile Mama Bikira Maria kwa kutambua kwamba nafasi aliyopewa ni upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu, anamtolea Mungu huyu mtoto wake kama shukrani. Ndiyo sababu anampeleka hekaluni. Anampeleka mwanaye kifungua mimba hekaluni. Anatambua wazi kwamba ni zawadi aliyoipata kutoka kwa Mungu na hivyo anamrudishia Mungu. Tendo hili analifanya katika utoto wa Yesu, lakini pale pale msalabani tena anaenda kulifanya. Anamtoa mwanaye, anamrudishia Mungu yule aliyempokea kama zawadi, anamtoa tena mbele za Mungu kama zawadi ambayo inatufaa sisi wanadamu wote. Yanatufaa sisi kama wanadamu wote. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi sisi tunakuwa na watoto hatuwabatizi, wanakaa muda mrefu na dhambi ya asili bila sababu ya msingi. Wengine tunawachelewesha watoto eti kwa sababu hatuna uwezo wa kuwafanyia sherehe ya ubatizo. Hilo halikusubiri. Kwa jamii ya Kiyahudi, mtoto wa kiume alipotimiza umri wa siku 40 alipelekwa hekaluni kwa ajili ya kumtolea kwa Bwana. Hebu na sisi tuangalie. Sisi tuangalie watoto wetu tunawabatiza wakiwa katika umri gani? Hebu tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwa kuwatolea watoto kwa Mungu, hasa kwa kuwaleta kanisani na kuwapatia sakramenti ya ubatizo. Katika mafumbo hayo ya furaha vile vile tulijifunza juu ya neema ya kujizuia, neema au fadhila ya kujiheshimu, fadhila ya stara. Mama Bikira Maria alikuwa mtu wa stara. Hata pale alipokerwa na jambo hakuonesha hasira yake, badala yake ilikuwa ni nafasi ya kuliwaza Na kuliweka moyoni. Mtoto Yesu alipopotea hekaluni alimuuliza, mwanangu, kwa nini umetutenda hivi? Lakini akayaweka hayo moyoni baada ya kupokea majibu kutoka kwa mwanae kwamba ilinipasa kubaki kwenye nyumba ya baba yangu. Hakuelewa, lakini aliyaweka moyoni. Na sisi basi wazazi tujifunze kuyaweka moyoni. Tusijifunze kuwaka, kuonesha hasira zetu ambazo mara nyingi hupelekea kuleta maangamizi. Mama Maria ameshinda hasira kwa fadhila hii ya kujiheshimu, fadhila ya kujizuia au ya stara. Tuombe na sisi neema ya Mungu basi katika kipindi hiki ili tuwe watu wa stara. Wapendwa ndugu zangu, hayo yalikuwa ni mafumbo ya furaha. Kwa upande mwingine, mafumbo ya mwanga ni mafumbo yanayohaisha matumaini ndani mwetu, kwa kuwa yanabainisha waziwazi utume wa Yesu hapa duniani ambao ulikuwa ni kupambana na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni kupambana na dhambi. Jambo la pili kupambana na uovu. Jambo la tatu kupambana na magonjwa. Na jambo la nne ambalo ni kubwa kuliko lote ni kupambana na kifo ambacho ni matokeo ya dhambi. Katika mafumbo ya mwanga tunaona Yesu akiwa anaweka mkakati, mpango maalum wa kushindana. Na mpango huu unaanza na tukio lake la ubatizo ambapo anatambulishwa kama mwana pekee wa Mungu ambaye ametumwa kwa ajili ya ukombozi wetu. Baada ya utambulisho huo, Yesu mara moja analeta na yeye dokezo lake, dokezo la kukaa upande wake kwa kugeuza maji kuwa divai kule Kana. Maana yake ni nini? Tunapokuwa na Yesu, tunapokuwa na Mungu, ni maisha ya furaha na shangwe. Yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Anapokaa pamoja nasi, basi tunakuwa na furaha, hatutindikiwi. Basi baada ya kuonesha hilo dokezo lake, mara moja Yesu anatupa kanuni. Nakumbuka wakati tunasoma shule ya msingi na sekondari, mwalimu alikuwa anatuambia kabla ya kujibu swali lolote la hesabu lazima kwanza kuandika kanuni kisha kuchambua data. Kwa hiyo Yesu na yeye akitumia kanuni hiyo hiyo, kabla kabisa ya kuanza utume wake anaandika kanuni, anaweka mpango kazi wake mbele yetu kwa kauli mbiu yake, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ndugu zangu wapendwa, kwamba ufalme wa Mungu upo katikati yetu ni kweli. Namna ya kupokea huo ufalme wa Mungu ni mbili. Ya kwanza ni kutubu na ya pili ni kuamini habari njema, habari ya Injili. Na baada ya kuweka kauli mbiu hiyo, sasa ndipo panafuata uchambuzi wa data. Katika uchambuzi wa data, maana yake katika kutubu lazima nijipime, nijiweke katika mzani wa amri za Mungu na amri za kanisa. Mimi ninajaa kiasi gani katika amri za Mungu na ninapungua kiasi gani katika amri za kanisa? Ni kwa namna gani ninatimiza wajibu wangu na ni kwa namna gani ninashinda vilema vya dhambi. Baada ya kufanya hivyo, mimi sipaswi kujiona mnyonge kwa sababu ya mara nyingi nilizoshindwa, kwa sababu habari njema inasemaje? Yesu aliyekuja ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo nikiungana naye mimi pia ninashinda. Namna ya kuungana naye ni kuijongea sakramenti ya upatanisho, nikajipatanishe naye, nikakimbilie kiti chake cha huruma, ambapo pale anaficha uso wake wa hakimu na kufunua uso wake wa huruma. Kwa kujipatanisha kwake huko, basi nimetenda yale mambo mawili, la kutubu na kuiamini habari njema. Kutoka hapo mimi nami ninakuwa mshindi, ninapewa kuonjeshwa.
Ninaoneshwa aina ya utukufu nitakayokuwa nayo kwa mfano wa Yesu anayegeuka sura. Ananipa matumaini kwamba nisikate tamaa, hata kama nikipitia changamoto, lakini kuna utukufu. Mwisho wa siku kuna utukufu. Ndiyo sababu Yesu hakomi kutualika kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kama yeye anavyojitoa kama Ekaristi Takatifu, ananialika na mimi nikawe Ekaristi kwa wengine. Basi ndugu zangu wapendwa, Yesu huyu anayetufundisha kujitoa sadaka, yeye mwenyewe anaanza kwa kujitoa sadaka, na ndiyo maana mafumbo hasa ya uchungu yanaonesha juu ya sadaka yake. Ni kwa nini Yesu alikubali kufa msalabani? Ni kwa ajili ya kujitoa sadaka kwa ajili ya yale mambo manne niliyokwisha kuyataja: kuangamiza dhambi, kufuta uovu, kuondoa magonjwa na kuondoa kifo, ili tuweze kutawala pamoja naye na kukaa katika hali ya ushindi milele. Anatuelekeza kutafakari juu ya mafumbo yake ya uchungu, ni kwa sababu mafumbo ya uchungu yanaonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu aliyetuumba anatupenda sana, ila dhambi imetuharibu, kwa sababu dhambi inauma na dhambi hiyo hiyo inaumiza. Ndiyo sababu anatuambia kwamba tukiacha dhambi, tukiacha kutenda dhambi, maana yake hatutaumia wala hatutawaumiza wengine. Ndiyo maana katika fumbo la kwanza tunamwomba Mungu atujalie sikitiko kamili, toba ya kweli, ili tuweze kweli kuachana na dhambi na kugeuza mienendo yetu. Pili, dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi inatishia uhai. Kwa hiyo tukitenda dhambi tunakufa na tunawaua wengine, lakini tukiacha dhambi tutakuwa hai milele. Ni namna gani tunaweza kuacha dhambi? Ni kwa kuungana na Kristo. Vile vile anatuambia kwamba dhambi inadhalilisha na kutweza utu wa mtu. Ndiyo sababu unamuona Yesu ambaye kweli ana hadhi, yeye ni Mungu, lakini ananyenyekea, anavishwa taji. Badala ya kupata taji la utukufu, anavishwa taji la miiba. Badala ya kupewa utukufu ambao alikuwa nao tangu mwanzo, anadharauliwa na kuvuliwa nguo. Hii yote ni madhara ya dhambi. Lakini Yesu kwa hiyo anatuambia kwamba tukiacha dhambi tutaheshimu utu wetu, hatutawadhalilisha wengine na sisi wenyewe hatutadhalilika. Hebu tuache dhambi ili tuheshimiwe, utu wetu utunzwe na tutunze utu wa watu wengine. Dhambi inatesa, dhambi inatesa, dhambi inanyanyasa. Kwa hiyo tukiacha dhambi tutaepuka mateso na kuwaepushia wengine mateso. Lakini mwisho wa yote ni kwamba dhambi inadai fidia kubwa. Dhambi inadai fidia kubwa, fidia ya uhai. Je, swali kwako na swali kwangu, tutapata wapi uhai wa kulipia fidia kwa ajili ya dhambi? Kristo mwenyewe kwa kutuonea huruma amelipa fidia hiyo. Kwa hiyo sisi tunapaswa tu kurudisha fadhila ya upendo kwa kumrudisha, kwa kuthamini pendo alilotupenda nalo Bwana. Mwisho wa siku, Yesu huyu anayeteseka na kufa msalabani haishii kuishia kaburini, haishii kukaa kaburini, badala yake anafufuka. Maana yake kile alichokijia amekishinda, ameshinda dhambi na matokeo yake. Kwa hiyo hakutakuwa tena na maumivu wala kilio wala maombolezo, kwa sababu Kristo mfufuka ameshinda. Anatualika kwenda mbinguni kama yeye alivyokwisha kwenda mbinguni, lakini akitambua wazi kwamba bado tuko safarini, anatutumia Roho Mtakatifu anayetuongoza, na baadaye anatupa mfano wa watu walioshinda, ili tusikate tamaa wala tusikatishwe tamaa hata mara moja. Mama Bikira Maria anapalizwa mbinguni, Mwili na roho, na mwisho anatawala pamoja na mwanaye kama malikia kule mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, tumesali, tumetafakari na kutafakarishwa juu ya mafumbo haya ya Rozari Takatifu. Kazi kwako, kazi kwangu, kwamba mwezi Oktoba sasa umeisha. Mwezi huu unapoisha hatumaanishi ndio mwisho wa kusali rozari. Huu ulikuwa ni muda wa mafunzo, ni muda wa kujifunza. Sasa tunaenda kazini. Ni wakati wa kuenda kweli kusali kuliko kawaida, kusali kuliko namna zile tulizozoea, na kuwafundisha wengine zaidi kusali, kujenga ibada ya pekee. Katika kipindi hiki tulisali pamoja, wakati mwingine kengele ikigongwa tunajua sasa ni muda wa rozari na nini, lakini sasa tupo peke yetu katika mazingira yetu. Tunapaswa sasa, kipindi kile ambacho cha mwezi huu wa Oktoba tulionjeshwa utamu wa kusali rozari. Sasa tunapaswa kuenda kuwafundisha wengine na kuwaonjesha utamu wa kusali rozari. Tutumie vyema kipindi hiki kiwe kama mwanzo mzuri wa vipindi vingine vya neema. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ulikuwa ukitafakari nami Frateri Thomas Matiasi wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi kutoka parokia ya Itigi. Nawatakia mwisho mwema wa mwezi wa Rozari na sherehe ya watakatifu wote hapo kesho. Mungu atubariki na tujalie siku moja tuweze kuwa watakatifu, watakatifu, watakatifu.